Ida Odinga anasukumanisha official staff wake namna hiyo, na pia bouncer anamuongezea pia push nyingine, ladies and gentlemen, sababu tu huyo official staff alikuwa anamwambia kitu. Ladies and gentlemen, huyu mama baada ya kusukumanisha huyo jamaa anarudi tena anacheka, unaona, anarudi tena anacheka na anaanza kuambia watu hapo wenye anamwambia, "Ah, we mama, wacha hizo, wacha hizo, watu wamekuja hapa kukuomboleza, hakuna vile unasukumanisha jamaa namna hiyo, eh?" Anasema, "My friend, wacha nikuambie, unataka niseme uchapwe, unataka niseme uchapwe." Ladies and gentlemen, huyu mama inasemekana ako na roho mbaya, ako na roho mbaya huyu. Hata mama ndio alisababishanga hata Raila Odinga akakosa kukuwa president. Unaona, alifunganga baraka zake. Sasa hivi guys, baada ya Raila Odinga kukufa ama kuzikwa, ladies and gentlemen, sasa hivi watu wanachamba huyu mama pamoja na familia yake. Wanasema ya kwamba huyu mama alisababishanga bibi ya mtoto wake mwenye alikufanga kwa jina Fidel Castro kutoleta wajukuu wake kwa mazishi ya babu yao. Yote tu ni kwa sababu baada ya Fidel Castro kukufa, huyu mama, ladies and gentlemen, alipiga vita huyo widow wa Fidel Castro kwa sababu mali yote ya Fidel Castro ilikuwa imeandikwangwa kwa huyo bibi.
My love, where do I even
Ama kumbuka, wakati bwana amekufa, mali yote huwa inabaki kwa bibi yake.
Read it on her behalf. My love, where do I even begin?
So huyu mama Ida Odinga, ladies and gentlemen, inasemekana alianza kuwekelea huyo bibi wa Fidel Castro kwamba ati hao watoto wenye amemzalia sio wake. Imagine wakati Fidel alikufa, aliwacha bibi yake akiwa na mimba, ladies and gentlemen. So huyo bibi alizaa matwins 6 months after Fidel kuzikwa. I am telling you, my friend, ladies and gentlemen, tarehe 17 Oktoba 2019 guys, kwa koti kuliweza kukua na kesi kubwa sana. Huyu mama akitaka hao watoto wafanyiwe DNA, ati hakuna vile hao watoto ni wa Fidel, ladies and gentlemen.
A Nairobi court has ordered a DNA test to ascertain the paternity of twins allegedly fathered by the late Fidel Odinga. Now, Lwam Gatechu Bekele, the late Fidel's widow, has denied that the twins were sired by her late husband, further saying that her son is the only heir to the deceased estate. Fidel's mother, Ida Odinga, wants the twins listed as his dependents. Dorcas Wangira has the details.
Court directed that a DNA test be done to establish whether two minors alleged to have been fathered by the late Fidel Odinga were his.
His children, we need to establish that paternity.
In his ruling, Justice Aggrey Muchelule asked the parties to cooperate in extracting of tissue or blood samples for purposes of DNA. A notice of motion in the case pitting Lwam Bekele against Fidel's mother Ida Odinga and his sister Winnie was filed at the Milimani Law Courts Family Division. It was filed for grant of representation for the estate of the late Fidel Odinga. The grant of letters of administration of the estate was issued on January 9th. Ida and Winnie have cited several reasons why Lwam should not be allowed to be the administrator of Fidel's estate. Among those reasons is a claim that Fidel sired twins with a different woman, a girl and boy, who are legally also his dependents. Lwam, through her lawyers, had termed the assertions as false, claiming that the said twins were born 6 months after Fidel's death. She says, however, that she will only accept the minors as beneficiaries of her late husband's estate if it is proved that they are his children.
The press can have access.
The court declined to bar the media from covering the case, saying the matter was filed in an open court. Justice Muchelule, however, directed that the children's
So inasemekana alifrustrate huyo madam mpaka huyo madam akaamuanga kutoroka na hao watoto wote na akaenda kwao na akasema, "Mimi I don't want to have anything to do with that family." Since then huyo msichana hajawahi onekana tena. Msichana mrembo sana Mueritrea kwa jina Lwam Bekele. Huyo Lwam Bekele, ladies and gentlemen, walidhani wakati Raila Odinga amekufa ataleta watoto ama mtoto asalimie ama azike babu yake, lakini huyo madamu hakukuja. So wakati Ida Odinga alikuwa ana introduce wajukuu wake ama familia yake, alitaja tu mjukuu wa Fidel akisema ya kwamba hayuko, lakini akifika atamuintroduce ama atawaonyesha.
When I was speaking here, I'm being reminded that I did not introduce the grandchildren. Raila had grandchildren. There's also Alai Raila Odinga, who unfortunately is not here with us. But as soon as he arrives, he will be able to speak for himself.
Guys, hakuna kitu kinachukiza kwa hii dunia kama kuona mother-in-law akikuita gold digger kwa sababu tu mtoto wake amekufa, as if wakati ulikuwa unaolewa na yeye ulijua atakufa. Sasa mtu anakufrustrate, anakuita mhanyaji, hiyo ni kama kukuita malaya. Mtu, my friend, kwanza kukuambia kwamba ati anakupeleka kwa koti, ati koti ipime watoto kwa sababu unashuku hao watoto sio wa mtoto wako Fidel. My friend, kuna familia zingine ama kuna watu wengine ambao uanga they don't take it lightly, unaona? Kwa sababu wewe labda ulikuwa na tabia ama umekuanga na tabia za aina hiyo, unadhani ya kwamba kila mtu huku nje ako na tabia kama zako. So the only way to pay you back na kukuonyesha ya kwamba people are not the same ni kuboycott hiyo burial. Unaona, huyu madam, my friend, ameweza kuchukua uamuzi mkubwa sana kwa kuweza kutokubalia mtoto aweze kuzika babu yake, ndio ili ikuwe painful kwa huyo shosho, ataishi akinyongwa na Fidel kwa usingizi, akiambiwa ya kwamba kwa nini haukuacha mtoto wangu ama babu. Yani atakuwa na nyonga huyu mama, hata watu wanasema hata kawia vitu sasa hivi anafanya hayuko normal, hayuko normal, ni kama anachizi. Unaona, alidhamini mali sana kuliko utu. Hata kama hao watoto hawakukuwa wake, there is a protocol yenye huyu mama angefuata, wala sio kuonyesha kwamba huyo msichana ni mali zake atachukua. That is very wrong. Wakati wao watu walikuwa wanapendana, you are not there. Unaona, you are not there. Alafu unaona huyu msichana alipokuja kwa hiyo boma ama kwa hiyo familia, alifika hivi akazalia huyo jamaa mtoto kijana. Na unajua, let me tell you, kuzalia mwanaume mtoto kijana lazima mwanaume akulemee na nguvu, lazima umtingishie vizuri ndio aweze kukushikisha mimba ya kijana. Alafu wakati alizaa tu hivi, hata hakukaakaa sana tena akamuongezea, kwa sababu alijua hiyo familia inahitaji watoto, kwa sababu iko na mali inahitaji watoto wengi zaidi. So huyu msichana alikuwa fertile, alikuja kwa hiyo familia with a mission. Sababu alikuwa anaona vile Raila Odinga ameishi kutukanwa, akiambiwa ya kwamba vile yeye ni sura sijui anakaaje, sijui ni Mjaluo, sijui nini. So huyo msichana alitaka kuzalia hiyo familia watoto wengi zaidi, watoto ambao wako na asili ya Kieritrea ama Kieritrea, sijui kama unanipata. Watoto wanakaa ni kama wazungu, unaona. Lakini huyu mwanamke hakuona kama msichana mrembo na namna hiyo anaweza kukubali tu kuzaazaa watoto ovyo ovyo. So akachukulia kwamba yeye ni gold digger. Na kwa sababu huyo msichana hakuwa gold digger, aliamua watalea mtoto bila usaidizi wa hiyo familia, ndio wasikuje kusema ya kwamba ati alikuwa anapenda pesa. Sasa wacha tuone hizo pesa zao zitawafikisha wapi. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Lakini ukweli ni kwamba huyo mjukuu hakukuja kwa mazishi ya babu yake kwa sababu alidisown hiyo familia, kwa sababu hiyo familia ilichukuanga mali za bwana yake zote ikarundikia huyu kijana mwenye alibaki, huyu junior. Sijui kama mnanipata. Walimrundikia hizo mali zote, mjane akabaki bila chochote. So ladies and gentlemen, sasa hivi huyu mama Ida Odinga anachambwa, watu wanamchamba, wanasema ya kwamba huyu mama, ladies and gentlemen, Hata huyo Fidel mwenyewe mwenye na ambaye ati alichukuanga mali zake akapatianga huyu mtoto mdogo huyu mwenye na ambaye sasa hivi anachambwa kwa mitandao kwamba ati mdomo yake inakuanga kombo. Sasa hivi ukiangalia kwa mtandao, wakati alimake speech alianza na haya. Sasa hiyo haya, ladies and gentlemen, mdomo ilikuwa imejikunja namna hii. Sasa ukiangalia kwa hiyo video huko TikTok mahali imepostiwa, watu wamefanya challenge na hiyo video, ladies and gentlemen, wakimock huyo mtoto wake mwenye na ambaye alipewa mali zake za Fidel zote.
Aya. Aya.
Unaona? So watu wanasema ya kwamba hata huyo Fidel, ladies and gentlemen, hakukuwa hata mtoto wa Raila Odinga. Miguna Miguna alisema ya kwamba huyo mtoto Fidel ati by the time Raila Odinga anaoa huyo Ida Odinga, Ida already alikuwa na mimba ya mwanaume mwingine, alikuwa na mimba ya mwanaume mwingine. So inasemekana ya kwamba mwanaume mwenye alipeanga Ida Odinga mimba ni mwanaume kwa jina Dan Owino. Dan Owino, ladies and gentlemen, ndio the rightful ama ndio the biological mtoto wa huyo mtoto ambaye anaitwa Castro. Na ndio kwa maana hata Castro wakati alikufa, ladies and gentlemen, alikufa kabla hajatengeneza simba kwa boma ya Raila Odinga. Unaona, ye alijenganga tu nyumba huko nje kando huko mbali mahali sijui ni shamba alipewa ama ni kununua alinunua huko, ndio mahali na ambapo huyo mtoto ananga simba kwa hiyo boma ya baba yake. Unaona? So ladies and gentlemen, sasa hivi mambo imechemuka. Mambo imechemuka sasa hivi ukienda huko kwa TikTok guys, ukienda huko kwa TikTok, ladies and gentlemen, Diana Ross, wacha nikuambie, anachamba huo mama, anamchamba kweli kweli, anawachamba wote, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, hebu tusikilize vile Diana Ross anasema.
Winnie Odinga, Women Rep Nairobi. Guys, I like Winnie Odinga, the behavior she had when her dad died and everything, but there's something about Winnie Odinga and Ida Odinga that I don't like. There's something they did to Fidel's wife that most of you don't know. Winnie Odinga and Ida Odinga walinyanyasa mjane, wakampeleka kotini, wakataka kumnyang'anya, in fact walimnyang'anya urithi ya bwanake. Go and check there. I will never forget that. Sawa? It is very wrong. If we are talking about leadership, lazima tuongelelee maukweli. Sawa sawa? Walipambana sana na bibi ya Fidel. Mpaka hata sahi Raila Odinga Jr. is the one that is managing the estate ya nani? Ya Fidel. Very wrong. Imagine wameweka huyu bibi ya Fidel hawezi akatumia pesa yenye Fidel alimwachia ati unless ni kwa mahitaji ya mtoto. That's evil. When something is wrong, let us call it out for what it is. Huwezi sema tunanyanyasa mjane. Sasa ona, Ida, ulinyanyasa mjane. Wewe pia sasa wewe ni mjane. I'm sure you will now know what it means to be mjane. It was wrong. It was uncalled for. Imagine kina Ida na kina Winnie, watu ambao wenye wako na a lot of wealth, people who have amassed a lot of wealth, people who are having a lot of investments, wanaamua kwenda kung'ang'ania pesa na urithi ya mjane, mwanamke ambaye ako na mtoto, ati unaenda pale kufanya nini? Kumnyang'anya mpaka manyumba, sijui maploti, sijui pesa zilibaki kwa account. It's very wrong bwana. Endeni msome hiyo kesi iko huko kwa Google. Unajua? It's very wrong. Let us call what is wrong wrong. Nimeona watu wengine wakijaribu kufront Ida Odinga wakisema, oh, Ida ingia kwa politics. A lot of the women wenye ni machizi wenye tuko nao Homa Bay waliletwa na Ida Odinga. A lot of the women wenye wako kwa ODM wenye ni machizi, madwanzi, wenye hawajui kuandika na kusoma waliletwa na Ida Odinga.
Oh my God.
Nimesema mwenye anataka aende anipige.
Oh my God, ladies and gentlemen. So
And I told you my content will make you uncomfortable after the funeral because tumemaliza matanga, wacha tuongee ukweli. Kwani ni kesho? Eh? So in terms of leadership, Adagi. Adagi, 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 adagi. You cannot say you're pro women while you are oppressing a widow. Hapo naye tuseme tu kweli. No way. There's no way. And these are facts that are there. They even made her go through a DNA test. Eti walileta girlfriend ya Fidel mwenye ako na mapacha. Guys, mnajua hiyo story? Mlijua Fidel alikuwa na girlfriend mwenye ako na mapacha? Wakasema why hao watoto waende through DNA testing ili hao watoto wachukue urithi ya Fidel. Unajua? So you guys mnafaa kujua vitu zingine hapo na mastori za Kisumu, ngoja tutazidi kuambia polepole hapa because there are some truths that you need to know. Is it true that Fidel wasn't Raila Odinga's son? No, Fidel was not Raila Odinga's son, but it's okay because Raila Odinga raised him. What's beautiful than any person raising a child mwenye sio wake by blood? That is respectful. Hebu tupigie Raila Odinga makofi. Wala unasema not my son, not haijalishi kama hata hakukuwa wake wa damu, lakini alimraise. How many of you have children that you've raised? Sawa sawa, unasikia? Let us just be respectful and agree for him to have the audacity to raise a child that was not his from his loins. Bwana, mpatieni heshima yake, kwani ni kesho mnaanza kujifanya hapa sijui eti, oh, not his child, that was his child. Unasikia? Hizo zingine DNA ikisema no, yes, that's okay. That's a true man. Any man that can raise a child that he did not bear with his loins, that's a respectable man, bwana. Unasikia? Nimeona watu wakijaribu kumpiga piga na hiyo kitu, haijalishi. How many of you have children outside? Wangapi? Heri yeye alikubali akaraise huo. Nyinyi wajinga wenye deadbeat, watoto wenu wanakunywa maji na strungi kila siku. Unajifanya hapa tunakuja kuongelelea Raila eti yako si mtoto wake. Wewe, how many of you? Watoto wenu wanaokota mkate huko nje. Mmeshindwa kuwachukua mkawa raise. How many? So many of you have children out there and you don't even want to acknowledge them. But you are on Twitter. Hey, si mtoto wake, haya enda umzalishie mtoto umpatie basi. Anybody that is capable of raising a child that they did not bear from their loins, that's a person you should respect. Unasikia? Unasikia? Ati why didn't Fidel's child come for the burial? I'm not Raila Odinga's family. Usiniulize hiyo swali. Mnauliza maswali zingine zenye hazieleweki. I'm not in Odinga's family. I cannot know. And that's a child. How do you question a child from not coming to a funeral? Also, I've already told you what has happened between Ida Odinga and Fidel's wife. Una expect akuje hapo? Hata wewe. Hapo naye, hapo ndio that is one of the places where Ida really performed badly. Hapo tusemeni tu kweli. Kanyo ne Ida otimo marach. Kama ng'ato otimo marach wawacho, ok wawuondre, notimo marach. Kanyo nomiyo achako ng'iye very differently. I started looking at her very differently after that whole issue. Unasikia, she was very wrong. And let's be honest, as women, there are things we should not be okay with. Unaona? And in fact, let me tell you, when this case was going on, walitaka waweke ikue private, ati watu wa kamera, watu wa news wasiingie kwa kotini. Lakini the judge said it's a public issue. Hakuna haja isikatai. And again, let me tell you, let us thank Raila Odinga. Tupige makofi tena. Had it not been for Raila Odinga and his obsession with the amendments in the constitution, we would not have the Matrimonial Property Act that saved Lwam Bekele from being disinherited. Again, another place where he and the constitution protected a widow like Lwam. Mnasikia? The Matrimonial Properties Act, mnasikia, gave an opportunity for this woman to be able to fight for her husband's property. Tumeelewana?
Sijui maoni yako ni gani? Sijui maoni yako ni gani kutokana na jinsi ambavyo huyu mama Ida Odinga amekuwa akibehave recently, kwa sababu huyu mama inasemekana ya kwamba akona shida. Huyu mama ni bwenyenye, zile mali zenye Raila Odinga amewacha ni nyingi sana, na pia yeye pia miaka imeenda. Hizi mali zote zitabaki na nani? Mbona achukue hizo mali zake zote aende aekelee huyu mtoto mdogo, huyu kijana ambaye ameoa msichana Mkikuyu?
Msichana mwenye amemzalia tutoto hapo hivyo, ladies and gentlemen, mbona mali zote amwekelee na ili hali huyo kijana pia ako na mali zake? So sasa hivi guys, watu wana shamba huyo mumama pamoja na watoto wake wakisemanga ya kwamba ni ungrateful. Haingefaa kuleta scene mpaka apeleke mujane kwa koti. Chenye angefanya tu, angechukua tu watoto wakati wako peke yake, wavurute tu kanywele kamoja kamoja kwa kila mtoto, waende wafanye tu DNA bila ya huyo msichana kujua. Wakipata hao watoto sio wa Fidel, ladies and gentlemen, wa prove na DNA test, unaona. Lakini my friend, ku create a scene unaaibisha mjane, na labda hata Fidel alipooa huyo msichana labda alikuwa virgin. Hiyo kitu ilikasirishanga familia ya huyo msichana, ilikasirishanga huyo msichana, na akasema na mimi I will make sure ya kwamba hamtawaiona hawa watoto wenyu mpaka ile siku hawa watoto watakuwa wakubwa, ndio watadecide whether wanataka kuja kuwaona ama watawaona. So ladies and gentlemen, sasa hivi guys, hizo ndio news ambazo zina trend katika nyumba ya Raila Odinga. Wakati roho ya Raila Odinga imeweza kukua rested ama ameweza kupumzishwa huko nyumbani kwake ama nyumbani kwa baba yake.
On the Bay of Mexico, where the sunshine daily on the mountain.
Na sisi wanahabari ama wambea tunawaletea each and every details zenye na ambazo zinaibuka.
I took a trip on a sailing ship when I reached Jamaica, island of Pride.
So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening.
Sad to say
Please leave your comment there on the comment section.
I familiar place.
Let me hear your thoughts. Na pia vile vile usisahau pia kulike hii video for more ama umbea mwingi sana to come. Au vipi guys? So thank you so much guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.